Kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Umar baada ya kusikia dada yake anamtamkia wazi, akamnasa kibao vile vile, kampasua uso, wakawa wamepandana. Umar istaha ala nafsi, haya ikamwingia, uchungu ukamwingia baada ya kuona dada yake iko chini analia, damu inamtoka, shemeji yake iko chini analia, roho ikamuuma. Akawambia, a'tuni alkitaba alladhi kuntum taqrauna, hembu nipeni kitabu ambacho mlikuwa mkiisoma. Sikiliza Fatima anavyojibu, wallahi lan nu'tiyaka fa innaka mushrikun najas la yamassuhu illa almutahharun, wallahi siko tayari kukupa kitabu tuliyokuwa tukiisoma kwa sababu wewe ni mushirikina, wewe ni mchafu, ni najis. Kitabu hiki anayeshika ni yule ambaye ni mtakatifu mwenye tahara. Angalia msimamo wa binti huyu, pamoja na kibao alichopigwa bado ana msimamo. Leo hii angelikuwa wewe au mimi au dada yako au dada yangu, angetoa haraka kuhofia kibao cha pili. Lau kanat an-nisa'u kamithli hadhi lafudhilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Lau kama wanawake wote wangelikuwa kama Fatima bintul Khattab, basi wanawake wangelikuwa bora kuliko wanaume. Jua kupewa jina la kike si aibu kwake, mwezi kupewa jina la kiume sio fahari kwake. Umar anakwenda kuoga, baada ya kujitaharisha anakuja anaomba kila kitabu, na haikuwa kitabu, ilikuwa ni majani, gomba la ndizi limeandikwa ndani yake Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Umar anapokea, anasoma bismillahir rahmanir rahim, fasakata Umar. Umar akanyamaza, faqal ma ahla hadha alkalam, sijapata kuona maneno matamu kama haya. Bismillahir rahmanir rahim, haya ni maneno ya aina gani? Sijawahi kusikia maneno kama haya. Akaanza kusoma Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله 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 لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. Umar anachanganyikiwa, anasema dulluni ala Muhammad, nielekezeni Muhammad yuko wapi jamani? Na hapa si mara ya kwanza Umar kusikia Qur'ani. Anaelezea Umar katika kadhia nyingine, anasema awwalu ma dakhala alislamu fi qalbi dhata laylatin raaitu an-nabiyya wa huwa yusalli fi al-bayt al-haram. Siku ya kwanza kabisa moyo wangu ulilainika na Uislamu ukaingia, lakini sijasilimu. Ni usiku mmoja nilimkuta Mtume anaswali katika nyumba ya Bait al-Haram ndani ya Al-Kaaba. Akawa Mtume anasali, akawa anasoma Surat al-Haqqa. Akasema nilikuja nyuma yake hali ya kuwa yeye hajui kama mimi niko nyuma yake. Fastami'u ila kalami, nilikuwa nasikiliza maneno aliyokuwa anayosoma Mtume hali ya kuwa Umar bado ni kafiri. Umar anasema niliposikia maneno, faqultu fi nafsi, nikasema katika nafsi yangu, inna hadha alkalama kalamu sha'ir, si lolote wala si chochote, haya maneno anayoyasema Muhammad ni maneno kishairi tu. Faajaba an-nabiyu, Mtume akamjibu hali ya kuwa Mtume hajui kama Umar yuko nyuma yake, na Umar aliongea maneno kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusoma Surat al-Haqa, lakini akafikia kwenye jibu la kumjibu Umar. Umar anasema haya ni maneno ya kishairi. Mtume anajibu anasema wama huwa biqauli sha'irin qalilan ma tu'minun, wala maneno haya si maneno ya kishairi, ni wachache mnaoamini hilo. Faqultu fi nafsi idhan innahu kalamu kahin. Umar anaendelea kuwaza, Anasema nikasema katika nafsi yangu, kama si maneno ya kishairi basi maneno ya makuhani. Faajaba nabii, Mtume anajibu lakini hana habari. Wama huwa biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun, wala maneno haya si maneno ya makuhani, si maneno ya makuhani. Qalilan ma tadhakkarun, ni wachache mnaokumbuka hilo. Faqultu fi nafsi in lam yakun kalamu sha'irin au kalamu kahinin idhan fahuwa kalamu Muhammad. Kama hayakuwa maneno ya kishairi wala maneno ya makuhani, basi ni maneno ya Muhammad, anajifurahisha mwenyewe, ametunga. Mtume akajibu huku anaendelea kusoma aya za Surat Al-Haqa, tanzilun min rabbil alamin. Haya maneno yameshushwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu mzima. Ndipo Umar anasema moyo wangu ukalainika. Huo ni mara ya kwanza anasikia Qur'an, na ndio maana aliposikia Taha katika sahifa ambayo walikuwa wakiisoma shemeji yake na dada yake, Umar anaomba apelekwe kwa Muhammad. Fatima anamwambia, wallahi lan adullaka ila Muhammadin hatta ta'khudha mawthiqan baini wa bainaka min Allah, siko tayari kukuelekeza Muhammad yuko wapi mpaka uchukue ahadi nzito mbele yangu, huko unakokwenda hutakwenda kumdhuru Muhammad. Umar anaapa, anasema wallata wal Uzza, ninaapa kwa Mungu wangu Lata na Uzza, siendi kumdhuru Muhammad. Khabbab mwalimu wao aliposikia huyu bwana kalainika, hali ya hewa sasa ni safi, akachomoka kule alikojificha, akatokea akamwambia, idhan ana alladhi saadhhabu ma'ak, mimi ndo wa kwanza kukupeleka kwa Muhammad. Wakaongozana, Umar yuko juu ya farasi na Khabbab yuko naye nyuma yake, mpaka walipofika katika nyumba ya Darul Arqam. Darul Arqam, Al-Arqam ibn Al-Arqam, miongoni mwa masahaba watukufu kabisa waliosilimishwa na Abu Bakar as-Siddiq. Mtume alikuwa anafundisha masahaba katika nyumba yake Qur'ani, alikuwa ana wanafunzi 39. Umar alipogonga mlango, masahaba wakajua ni Umar. Hali ya kuwa Umar ni mshari, alikuwa mbabe kweli kweli. Riwaya inasema masahaba wote walijificha zaidi ya Mtume Muhammad na Abu Bakar na Hamza peke yao. Na baadhi ya maulama wanasema hii ni kisa ambacho ni dhaifu kutokana na mustalah alhadith. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wakati huo Jibril alikuwa anampa wahi. Hamza akachungulia akamwona Umar, akasema hadha Umar ibn al-Khattab, in jaa bi khairin fa khaira, kama kaja kwa ajili ya kheri, kwa ajili ya usalama atapata usalama. Wa in jaa bi sharrin fasaaqtuluhu bisayfi, na kama kaja kwa shari basi mimi ni Hamza bwana, nitamua kwa panga lake mwenyewe. Mtume yuko ndani anapata wahi. Umar anafunguliwa mlango. Mtume anamaliza wahi wake, anamwona Umar, alimkunja Umar nguo zake akamtikisa, akamwambia ama ana laka an tuslima ya ibn al-Khattab, mpaka hivi sasa unasubiri nini mtoto wa Khattab? Kipi unachoongoja? Au unataka Mwenyezi Mungu akudhalilishe kama alivyomdhalilisha Walid ibn al-Mughira? Walid ibn al-Mughira alikuwa ni kafiri, katajwa katika surati al-Mudaththir, katajwa katika surati al-Qalam, katajwa wazi wazi. Mwenyezi Mungu alimfedhehesha huyu bwana. Umar anaambiwa unasubiri hilo wewe? Hali ya kuwa Umar amekaa kimya mbele ya Mtume kana kwamba kunguru aliyemagiwa maji ya baridi. Alikaa kimya muda mrefu, kisha Umar akaanza kusema. Sikiliza Umar alisema nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Umar anapiga shahada mbele ya Mtume. Masahaba waliojificha wanarudi tena pale, takbira inapigwa kwa nguvu zote. Umar ibn al-Khattab swali la kwanza anamuuliza Mtume, hivi dini yako sio dini ya haki? Mtume anajibu naam. Kwa nini sasa tunaficha Uislamu katika nyumba kama hii? Tufunge sasa mistari miwili foleni, tutangaze Uislamu Maka nzima. Mtume amekubaliana naye. Wanafunzi 20. Nambari ya Umar kuingia katika Uislamu ni mwanafunzi wa 40. Wakati huo Mtume alikuwa ana wanafunzi 39 na mwanamke mmoja. Ndipo sasa inaandaliwa mistari miwili, moja anaongoza Umar, Nyingine anaongoza Hamza, na Muhammad sallallahu alayhi wasallam yupo katikati yao. Wanapiga takbira, wanakwenda mpaka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwenda kufanya tawafu, kwa sababu muda mrefu walizuiliwa, walikatazwa wasifanye tawafu. Makka nzima ilitingishika. Waislamu wana nini? Mbona wamepata nguvu? Au Umar amefariki? Jamani, mtafuteni Umar ibn al-Khattab. Maana Umar aliwazuia masahaba, Qur'ani ikisikika unasoma hata kama uko chumbani kwako, ikisikika nje utakula bakora ya Umar. Umar anataka maovu aliyoyafanya sasa ayabadilishe yawe mema. Ndipo wanamwona Umar yuko mstari wa kwanza anapiga takbira kwa Muhammad. Baadhi ya riwaya inasema, pamoja na alim miongoni mwa ulama wa hadithi wanasema ni riwaya maudhui kabisa, lakini riwaya yenyewe inasema hivi: ilifika hatua kina mama wajawazito Makka waliposikia Umar kasilimu, ule mshtuko waliopata watoto walipata kutoka bila ya mwezi kukamilika. Ndugu zangu Waislamu, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anaelezea Islamu ya Umar, anasema ma zilna a'izza ba'da an aslama Umar ibn al-Khattab, tulipata utukufu baada ya Umar kusilimu na hatukuacha kuwa watukufu toka Umar asilimu mpaka hivi leo. Abdullah ibn Mas'ud anaendelea anasema kana islamu Umar fatha wa kanat hijratuhu nasra wa kanat imamatuhu rahmah. Hakika kusilimu kwa Umar kulikuwa ni ukombozi mkubwa kabisa. Hijra ya Umar ilikuwa ni ushindi kabisa, na uongozi wa Umar ulikuwa ni rehma na huruma ya hali ya juu. Ndugu zangu Waislamu, hadha huwa islamu Umar. Hii ni pointi ya pili, kusilimu kwa Sayyidina Umar. Ima pointi ya tatu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipohama kutoka Makka kwenda Madina. Sisi sote tunaelewa kwamba mtume mji wake ni Makka na kazaliwa ndani ya Makka na alipata matatizo makubwa ndani ya Makka, lakini iliposhuka Surat al-Mudaththir, Qur'ani inasema warujza fahjur wala tamnun tastakthir. Muhammad anapewa amri sasa ya kuhama Makka. Imechafuka zaidi na ushirikina. Makka Mwenyezi Mungu hatukuzwi peke yake, hama kutoka Makka nenda Madina. Anatoka Makka huko anajisikia mnyonge sana, lakini takriban masahaba wote na mtume akiwemo walihama kwa kujificha usiku wa manane, isipokuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib anaeleza, anasema ma raaitu muhajiran illa ikhtafa au illa mukhtafiyan illa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Falamma هم بالهجرة أخذ سيفه ووضعه على كتفه وذهب إلى الكعبة ودار إلى أشراف قريش، ثم قال: من أراد أن تثكله أمه فليلحق بعمر وراء هذا الوادي، من أراد أن يتيم ولده فليتبع عمر بن الخطاب، من أراد أن ترمل زوجته فليتبع عمر بن الخطاب. Ali anasema masahaba wote tulihama kimya kimya kasoro Umar. Alipotaka kuhama, alipoamka asubuhi, alikwenda katika Al-Kaaba kwenda kuwaaga washirikina wa Kiquraish. Alizunguka soko nzima ya Makka, mitaa yote Umar aliyamaliza, huku akiwa juu ya farasi na panga tayari kalishikilia mkononi. Anatangaza maneno, anasema man arada an tathkulahu ummuhu falyalhaq biumar waraa hadha alwadi, anayetaka mama yake amkose amfuate Umar nyuma ya mlima huu, atakiona cha moto. Man arada an yatima waladuhu falyatba Umar ibn al-Khattab, anayetaka mtoto wake awe yatima amfuate Umar ibn al-Khattab. Man arada an tarmala zawjatuhu falyatba Umar ibn al-Khattab, anayetaka mke wake akae eda anifuate mimi Umar, nitamkalisha mke wake eda. Ali anasema wallahi sijapata kumwona mtu aliyemfuata. Ikhwata al-iman, Ahbaba rasulillah fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni na wao, jifananisheni na hawa watu kama mmeshindwa kuwa kama wao. Hakika kujifananisha na watu kama hawa ni kufaulu kuliko kuwa kunatosha kabisa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wapenzi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ninawahusia tena kwa mara ya pili kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya siku tukufu kama ya leo na ndani ya mimbar tukufu kama hii atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, pointi ya kwanza ilikuwa nasabu ya Umar, nickname ya Umar na sifa ya Umar. Pointi ya pili ilikuwa kusilimu kwa Umar. Pointi ya tatu ilikuwa kuhama kwa Umar. Ima pointi ya nne, fadhailuhu wa khawfuhu min Allahi ta'ala, fadhila za Umar, utukufu wa Umar na jinsi gani alivyokuwa akimwogopa Mola wake Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, Abu Huraira radhiyallahu anhu amepokea, ni hadithi kutoka kwa Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea utukufu wa Umar, daraja ya Umar ilivyo. Anasema, bainama ana naimun ra'aytuni fil janna fa idha imra'atun tatawadda'u ila janibi qasrin fasaltu liman hadha alqasr faqila li li'Umar ibn al-Khattab fatadhakkartu ghiratahu fawallaytu mudbira falamma sami'a Umar fabaka faqal a'alayka agharu ya Rasul Allah. Abu Huraira anaeleza, anasema Mtume siku moja aliwaambia masahaba, nililala jana usiku, nilipoamka nilioteshwa niko peponi. Nilipofika peponi nikamkuta mwanamke mmoja asiyekuwa na mfano katika dunia hii, anatawadha pembezoni majumba, nyumba isiyokuwa na mfano katika dunia hii. Nikauliza, hii nyumba ya nani? Angalia heshima ya Mtume, hakumuuliza huyu binti ni binti wa nani, ni mke wa nani, hakuulizia. Anauliza Mtume kuhusu nyumba. Atakapojibiwa nyumba ya nani, atajua na huyu ndiye mke wake. Akaambiwa hii nyumba ya Umar ibn al-Khattab. Umar yuko hai kwa duniani, Mtume hajafariki, anaota. Na ndoto ya manabii inakuwa ni wahyi. Shetani hawezi kumchezea Mtume kama anavyokuchezea wewe au mimi katika ndoto zetu. Mtume anasema nilipokumbuka wivu wa Umar, alikuwa na wivu sana Saidina Umar, nikageuka haraka, sikutaka tena kuendelea kuangalia yule mwanamke au kuangalia ile jumba lake. Umar aliposikia Mtume anaeleza hivyo akalia, akasema, pamoja na wivu niliyokuwa nayo, lakini wewe Mtume wa Mungu niko naye wivu mimi? Haiwezekani. Na Umar akawa analia. Ghira ya Umar ilifika daraja mke wake Umar, Ummu Kulthum, alikuwa anamlazimisha kila salati al-isha akaswali msikiti wa Mtume. Umar anamwambia Mtume, anasema wanawake si lazima waswali msikitini, swali nyumbani. Mwanamke anamwambia nataka nisikie kisomo cha Mtume, unataka uninyime fadhila? Na Mtume tayari anawaambia masahaba, la tamna'u ama Allahi almasajid, msiwazuie wanawake kwenda msikitini, lakini ni bora aswali nyumbani, atakapokuaga atakwenda Ijumaa kuswali msikitini, msiwazuie. Sasa Umar hadithi inambana, anashindwa kumzuia mke wake asiende msikitini, akawa anamruhusu, lakini roho inamuuma, anasikia wivu. Moja katika masiku akamwambia nenda. Mwanamke anajiandaa, Umar katoka, kazunguka mtaa wa pili, kavaa usoni kinyago, mwanamke anapita, ni kiza ayuha almuslimun. Sio zama kama hizi, kila sehemu ni taa, barabara nzuri. Watu walikuwa wanaishi ndani ya mapori, ndani ya michongoma. Ndipo Umar akamtokea akamtisha kama kinyago. Mwanamama yule alirudi hali ya kuwa amechanganyikiwa. Umar alirudi haraka nyumbani, akawa anamsubiri mke wake. Mwanamke anamwambia, nimekutana na shetani uso kwa uso, sijui kaniingia, sitokwenda tena usiku nje. Mipango kapanga yeye kwa sababu ya wivu wa Umar. Na wivu ni sunna ayuha almuslimun. Na wivu Mtume ameeleza katika hadithi, anasema la yadkhulu aljannata duyuthun, hatoingia peponi mtu asiyekuwa na wivu. Ndugu zangu Waislamu, huu ni utukufu wa hali ya juu.
Mtume anamuota Umar, tayari ameshaandaliwa nyumba mpaka wanawake wanamsubiri Umar. Hii ya kwanza. Ima ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, anasema ni ndoto ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiona ndani ya usingizi. Anasema bainama ana naimun raaitu qad urida alayya annas wa alaihim qumus, nililala siku moja nikawaota watu wengi wamevaa kanzu, faminhum ma yablughu surratah wa minhum ma yablughu sadrah wa minhum ma yablughu fakhidayhi wa minhum ma yablughu rukbatayhi wa minhum ma yablughu ila saqayhi. Nimeona watu wamevaa kanzu watu wote, lakini zinatofautiana. Wengine kanzu zao fupi zinaanza mabegani mpaka kifuani, humu kote chini pako wazi. Mwingine kanzu yake imefunika mpaka kitovu, sehemu za chini kunaonekana. Mwingine kanzu kidogo imepanda imefunika mapaja. Mwingine kanzu imefunika mpaka magoti, mwingine mpaka kwenye ugoko. Kisha nikaonyeshwa Umar peke yake amevaa kanzu ndefu anaiburuza kweli kweli. Masahaba wanamuuliza Mtume, fama awaltahu ya Rasulullah, ndoto hii Mtume unaitabiri vipi? Tafsiri yake sahihi ni nini? Mtume kasema ad-din. Anasema ndoto hii inaonyesha dini. Zile nguo ni kwamba Mtume ameonyeshwa kila mtu na dini yake ilivyo. Kuna watu wengine dini yao ndogo mpaka kifuani, kuna wengine dini yake inafikia ukubwa wake kutoka mabegani mpaka tumboni, lakini Umar amewazidi watu wote. Yani tafsiri sahihi na tafsiri kiufupi, Umar ndiye sahaba aliyekamilika kidini. Huu ni utukufu ayuha almuslimun. Lingine, saida an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi jabal Uhud dhata yawm wa indahu Abu Bakar wa Umar wa Uthman fartajafa al-jabal فقال النبي صلى الله عليه وسلم اثبت يا أحد فإن فوقك نبي وصديق وشهيدان. Hii ni hadithi sahihi vile vile. Mtume akiwa na Abu Bakar na Umar na Uthman akiwa na masahaba watatu walipanda juu ya mlima Uhud, mlima ukatingishika. Mtume anaukemea mlima, anauambia tulizana ewe mlima wa Uhud, kuwa na heshima, hujui akina nani leo waliokupanda juu yako. Kwanza aliyekuwa juu yako ni nabii, wa pili ni Siddiq Abu Bakar, na watatu na wanne ashahidani, mashahidi wawili. Mtume alitabiri kwamba Umar atakufa shahidi na Uthman atakufa shahidi, na tabaan walikufa shahidi kama Mtume alivyoweza kutabiri. Ndugu zangu Waislam, khaufu ya Umar juu ya Mwenyezi Mungu. Ismail ibn Kathir anaelezea katika kitabu chake cha Albidayatu wan Nihaya, anasema kana fi wajhi Umar khattani aswadani min albuka. Umar ibn al-Khattab uso wake ukiuangalia kutoka katika macho yake mawili kuja mpaka chini chini kwenye ndevu zake kulikuwa na mistari miwili meusi, utafikiri kachorwa na mkaa kwa sababu ya kulia. Alikuwa ni mtu wa kulia kila siku, halali usiku mpaka alie. Anasema ya waila, ya waila li Umar, ya waila li Umar in lam yaghfir Allahu lah, ole wake Umar, ole wake Umar kama Mwenyezi Mungu hajamsamehe makosa yake. Umar alikuwa ni mliaji, machozi mpaka yametoa alama, hayatoki kwa namna yoyote, kaondoka na alama mbili kwa sababu ya kulia, kumhofia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Ibn Kathir anaendelea anaeleza, kana idha salla an-nas bil-isha rajaa ila baitihi fala yazalu yusalli hatta al-fajra. Alikuwa akiwasalisha watu salat al-isha, akimaliza anarudi nyumbani kwake. Umar alikuwa anaanza kusali sunna mpaka asubuhi ya kesho yake. Mmoja katika masiku yuko barabarani anatembea, akapita karibu na nyumba, akasikia msomaji anasoma Qur'ani, watturi wa kitabin mastur fi raqin manshurin wal baitil ma'mur was-saqfil marfu' inna adhaba rabbika lawaqi'. Fawaqa Umar maghshiyan alayhi. Umar aliposikia maneno haya, watturi wa kitabin mastur في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع, hakika adhabu ya Mola wako ipo na itawapata watu siku ya Kiyama. Umar amezimia, hana fahamu.
Ni mara nyingi Umar alikuwa anaokotwa barabarani anapelekwa nyumbani kwake hali ya kuwa hana fahamu. Si kwamba alikunywa gongo, si kwamba aligongwa na gari. Akikumbuka aya za Qur'ani Umar alikuwa anaanguka anazimia. Ni sahaba aliyekuwa anamhofia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hofu yake ilifika daraja anasema, laitani kuntu sha'ratan fi sadri Abi Bakr, laiti Mwenyezi Mungu asingeniumba kuwa binadamu, bora Mwenyezi Mungu angeniumba kuwa nywele zinazokaa katika kifua cha Abu Bakar. Madha taqulu lirabbika ghadan ya ibn al-Khattab, utamwambia nini Mola wako ewe mtoto wa Khattab siku ya Kiyama atakapokuuliza? Umar ndiye aliyeleta maneno mazito yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu, hisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, pimeni nafsi zenu kabla hamjapimwa. Huyu ni Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu. Ayuha almuslimun, ukimtoa Abu Bakar, sahaba wa pili kuingia peponi ni Umar, waziri wa Mtume Muhammad wa pili, mkwe wa Mtume Muhammad. Mtume anampenda Umar, anataka uhusiano na Umar uzidi kuwa mkubwa, akaona amwolee mtoto wake Hafsa. Ndugu zangu Waislamu, Hafsa alikuwa na mume wake, aliuawa katika vita vya Uhud, akawa amekaa kama mjane. Umar ilikuwa inamuuma mtoto wake kukosa mume. Alimfuata Uthman akamwambia, inna Hafsa sawamatun qawamatun hafidhatun likitabillah. Sikiliza vizuri, anamwambia Uthman, hakika mwanangu Hafsa usiku anaamka kusali sala za usiku, mchana anafunga, sio hilo tu, kahifadhi Qur'ani yote. Hajaulizwa. Umar anaeleza, manake kama unataka kumuoa ahlan wa sahlan. Sikiliza vizuri, watu wa zamani hao. Hao ni watu wa zamani. Maulama wanasema tofauti baina yetu na baina yao shibri moja, shibri moja, kipimo cha mkono. Kisha wakapima wakawa kifuani, wakasema ni hivi. Wao walikuwa wapo kwa ajili ya kujaza kifua imani, na sisi tupo kwa ajili ya kujaza tumbo, dunia tu. Uthman akamjibu akamwambia, wallahi sijapanga kuoa mke wa pili, yananitosha mtoto wa mtume yule yule. Umar kidogo lazima unyongee, kamfuata Abubakar, anamwambia mwanangu Hafsa kahifadhi Qur'ani, anaswali sala za usiku, anafunga sunna zote. Yuko mtu anaweza kumwambia mtu leo mtoto wangu hivi na hivi? Subutu. Ndugu zangu Waislamu, Abubakar hakutoa jibu, ndio Umar ikamuuma sana, akahisi kama kamdharau. Afadhali Uthman kanijibu, siko tayari kuongeza mke wa pili, lakini Abubakar hakujibu. Umar akamwendea Mtume akamshtakia, kama Mtume, Abubakar kanifanyia jambo ambalo si zuri na limeniuma, lazima nikwambie. Nilimfuata Uthman kumwelezea mwanangu Hafsa, alinipa jibu, nimemuelewa. Abubakar alikaa kimya. Mtume akamwambia, sikiliza nikwambie, Hafsa ataolewa na mtu ambaye ni bora kuliko Uthmani na Abubakar. Mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu ndo najiandaa kumuoa mtoto wako. Na Abubakar usimlaumu, ni msiri wangu, tayari nilishampa siri hizo kwamba mimi nataka kumuoa Hafsa. Angekujibu kwamba labda mtume anataka kumuoa, angekuwa ameharibu, akawa amechanganyikiwa, hana jibu la kusema. Ndipo Umar anapata furaha, mtoto wake anaolewa na mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ndugu zangu Waislamu, angalia siasa ya mtume alipotaka kukuza urafiki na udugu baina yake na baina ya Abubakar, kamwolea Aisha. Na alipotaka kukuza urafiki baina yake na baina ya Umar, akamwolea Hafsa. Sasa hawa masahaba wawili waliobaki, Uthman na Ali, ambao tutakuja kuwasikia katika khutba zingine. Tazama mtume mbinu zingine alizotafuta ili mradi tu awalete karibu na yeye. Mwisho kabisa wa khutba, nadhani tumeishia pointi ya 4. Tumepata kujua leo nasabu ya Umar, nickname ya Umar, sifa ya Umar, jambo la kwanza. Jambo la pili, kusilimu kwa Umar. Jambo la tatu, kuhama kwa Sayyidina Umar. Jambo la nne, fadhila za Umar na hofu ya Umar juu ya Mola wake Mwenyezi Mungu. Tumeishia hapa.
Tutabakisha nne zingine katika khutba inayokuja, lakini naomba nikuelezeni kwamba Umar alikuwa anatambulika mpaka katika vitabu vilivyopita kwamba ni mtu anayemwogopa Mwenyezi Mungu kuliko watu wote. Hichi ni kisa cha mwisho katika kumalizia khutba hii ya leo. Umar, ayuha almuslimun, lazima mufahamu kwamba Baitul Maqdis, Almasjid Al-Aqsa, yeye ndiyo aliyeurudisha katika mikono wa Waislamu. Mtume alipourudisha wakati wa Abubakar, nyumba ile ikatekwa tena na Mayahudi. Abubakar Siddiq akashughulika na watu waliokataa kutoa zaka, waliotadi kubadilisha dini zao, na uongozi wake maskini aliongoza miaka 2 na miezi 7 haikutosha kuandaa vitu vyote hivyo, akafariki kabla nyumba haikurudishwa. Lakini Umar ndiye aliyeurudisha nyumba ya Mwenyezi Mungu. Alipeleka ujumbe kwa wale mabwana, wakamwambia nyumba hii tumesoma katika vitabu vyetu, tutawakabidhi Waislamu bila ya kumwaga damu, lakini kwa masharti, tunaomba umtume mtu aje tumkabidhi huo ufunguo. Umar akamtuma mjomba wa Mtume Muhammad, Saad ibn Abi Waqas, akamwambia nenda Palestine kachukue ufunguo, nyumba irudi katika mikono ya Waislamu, Al-Masjid Al-Aqsa. Alipofika wakamwangalia, akamwambia hata sifa moja huna kupewa huo ufunguo, rudi. Akarudishwa. Umar akakasirika, Saad ni mtu mtukufu, namrudisha. Mtume alikuwa anamsifu huyu, Mtume alikuwa anajifakharisha, anamwambia huyu ndiye mjomba wangu, nionyesheni wajomba zenu na nyinyi. Akaona hamna tabu. Khalid ibn al-Walid, sahaba matata kweli kweli alikuwa, kamtuma akaenda. Khalid karudishwa, bana hata sifa moja huna. Kamtuma sahaba mwingine, inasemekana Shurahbil ibn Hasana, karudishwa. Umar katuma zaidi ya masahaba wanne, vigogo wa masahaba, wakarudishwa. Akasema sasa mimi nakwenda mwenyewe, lakini nitakapokwenda lazima jeshi liwe nyuma yangu, wakinikatalia tunaanza hapo hapo vita, sio tena masuala ya kurudi kujiandaa. Jeshi liko nyuma ya Umar, wameweka kambi maeneo karibu na pale. Umar akaondoka yeye na kijana wake, maana Umar alikuwa na kijana wake anapenda sana kutembea naye, na ndivyo ilivyo watu wa zamani, na ndivyo ilivyo sunna ya Mtume. Mtume anasema mtu mmoja asitoke peke yake, mtoke wawili watatu, safari ya mbali. Wakapanda juu ya farasi. Umar, huruma ya Umar, ayuha almuslim, sikiliza. Akaona farasi huyo kumpanda wote wawili watamuumiza, tufanye nini ili farasi huyo asipate tabu? Akamwambia sikiliza, utapanda wewe, tunatembea, tukifika sehemu unashuka napanda mimi. Yule bwana akamwambia Saidina Umar, kipimo kitakuwa tunaweza tukakosea, mmoja akapanda sana, mwingine akatembea sana kwa miguu. Umar akamwambia tutasoma surati Yasin, panda juu ya farasi, soma Yasin mwanzo mpaka mwisho, kifika mwisho nashuka napanda mimi nasoma Yasin mpaka tunafika huko. Saad ibn Abi Waqqas yuko na Umar nyuma yake. Umar akapanda, kamaliza sura yake ya Yasin, yule bwana akamshikilia farasi kamba yake, akapanda yule kijana. Umar Amirul Mu'minin, nchi 38 anaongoza yeye, anatembea kwa miguu, kamwacha kijana wake yupo juu ya farasi. Mpaka Saad akamwambia, ninahofia isije kufika zamu ya huyu kijana kama juu ya farasi, kiongozi wetu wewe kaingia ndani ya mji wa Falastini kwa miguu. Umar akagauka akamwambia, lau qalaha ghayruka la auja'tuhu darba, wallahi neno hili angeniliambia mwingine ningembamiza kweli kweli kibano, lakini umeniambia Saad na kuheshimu, kwani mimi nina utukufu gani kuliko huyu? Mimi na ubora gani kuliko huyu kijana? Ina maana wewe unaniambia hata ikifika zamu yake tukafika katika ule mji nimshushe nipande mimi, hili swala haliwezekani. Angalia uadilifu wa Umar, hataki kubaguliwa. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyohofia Saad, wanafika na wale mabwana wamepata habari, kiongozi mwenyewe wa Waislamu ndo anakuja kupokea ufunguo. Viongozi wa Kiyahudi wamejipanga, mji wote unasubiri, pengine kiongozi wa Waislamu Umar ndiye mwenye sifa hizo. Ndugu zangu Waislamu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu amefika. Je, ufunguo amekabidhiwa au hakukabidhiwa? Sifa gani ambazo walikuwa wale wakizitumia?
Umar alikuwa nazo hizi sifa au alikuwa hana? Sanaarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allahu taala. Tutakuja kupata habari hizi katika khutba ijayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay, وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم وأعطنا ولا تحرمنا، اللهم وأكرمنا ولا تهنا، اللهم وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. من أراد بنا وبأهلينا وبإخواننا وبأموالنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
الله أكبر الله.